Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Tumejipangaje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa tunakuza wigo wetu hususan katika haya mataifa yote 45, kwa sababu inaonekana pia kwamba Watanzania ambao wanaishi nje ya nchi ambao wamewekeza huko idadi ni ndogo zaidi na zaidi. Namna gani ambavyo tuna uwezo wa kuconnect sasa na huu umoja wa posta Afrika na kuhakikisha kwamba tunakuza matawi zaidi na zaidi hata katika hizi nchi 45?
Asante sana ndugu mtangazaji, ni kwamba moja ya ajenda iliyokuwa inaongelewa ni biashara mtandao na e-commerce. Kwa sasa hivi shirika la Posta Tanzania linalo duka mtandao linaitwa www.posta.tz.post. Hiyo duka Mtanzania yeyote anayeishi nje ya nchi akiingia kwenye hiyo wavuti ataliona na ataagiza kitu chochote. Kwa mfano mpaka sasa hivi tuna maduka ambayo yamesajiliwa kwenye mfumo huo au kwenye jukwaa hilo au kwenye duka hilo la posta mtandao, maduka 1200, na wananchi waliokwisha weka maduka yao mle wanauza bidhaa nyingi. Kwa mfano mwaka jana na mwaka juzi kuna duka moja liko Mbeya liliongoza kwa kuuza mchele Marekani, lakini kuna duka moja liko Zanzibar liliongoza kwa kuuza wanaita spices, viungo Marekani na Uingereza. Tulisikitika sana kwamba Arusha hakujitokeza mtu anayeuza vinyago nchi za nje, na hapa biashara kubwa ni madini na vinyago. Kwa hiyo ukiweza kuhakikisha kwamba bidhaa zako wewe Mtanzania unaishi hapa Arusha ukaviingiza kwenye lile duka, dunia nzima ikaona, dunia nzima inaliona hiyo duka, kwa sababu nchi 192 za duniani zinaliona duka la posta lililoko mtandaoni. Kwa hiyo kama utaweka bidhaa yako vizuri, picha nzuri, kwa sababu lazima tuivet, tuione kama iko sawa sawa, na kweli tuhakikishe hilo duka lipo, basi utauza, na utakapokuwa unauza faida ni ya kwako, wala sio shirika la posta. Na kujiunga kwenye duka hilo ni bure. Ndio maana tunasema Watanzania wa Arusha ni muda mwafaka sasa. Tayari nchi 45 ziko hapa, wameona vitenge, lakini wanafikishiwaje? Litumie shirika la posta, ulipe hilo vitenge viende kwenye nchi hiyo, wewe utauza. Lakini huwezi ukapeleka bila kupata oda. Ingiza kwenye duka hilo, utapata oda. Na duka hilo linaongea lugha 20, lina fedha yani currencies 15. Kwa nini wewe unashindwa kuweka hiyo duka? Kwa hiyo ndio nasema hivi, wananchi wa Arusha mna bahati kubwa sana, na tunawaalika kesho kwenye kesho kutwa kwenye uzinduzi tarehe 2, mfike kwa ajili ya kuona, kwanza kushuhudia jengo lenyewe lilivyo refu kuliko lote hapa Arusha, lakini cha pili, Mheshimiwa Rais mwenyewe anakuwepo kwa ajili hiyo, amewaenzi na kuwapenda watu wa Arusha. Lakini zaidi sana ni kuangalia kwamba unachukua fursa gani kwa wageni hawa walioingia hapa Arusha, wasiondoke bila mzigo kutoka Arusha, ili fedha uichukue Mtanzania wa Arusha. Msikae pembeni na posta. Posta itakusafirishia, itakufikishia na utathibitisha, kwa sababu kwa sasa hivi tuna kitu kinaitwa track and trace. Utafuatilia mzigo wako tangu siku unaondoka mpaka unapokelewa na mteja wako, na unathibitisha kwamba mzigo wako umefika. Kwa hiyo kwa sasa hivi hali ya kusema utakuwa na wasiwasi haipo. Karibuni sana shirika la posta ili muweze kufanya biashara. Kimsingi sisi kama shirika la posta na hasa Umoja wa Posta Afrika, lengo letu ni kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo na wananchi wa kawaida walioko pembezoni mwa miji mikubwa. Kwa mfano watu wako huko pembeni. Kwani nimetaja Magugu, nimetaja maeneo ya mbali kwa sababu hawafikiwi sana na mashirika haya makubwa, lakini shirika la posta linafika kila sehemu. Kwa hiyo leta mzigo wako au leta bidhaa yako iende nje na upate fedha.
BT Busy Traffic.